Wimbo namba 137, wote tushirikiane wimbo. Saa heri ya sala.
Saheri ya sala tunapojidhiri, kama tukija kwake Yesu rafiki, tukiwa na imani kwamba yu mlinzi waliochoka sana watapata raha. Saa ya sala iliyo heri, waliochoka sana watapata raha. Saheri ya sala ajapo Mwokozi, ili awasikie watoto wake, tukimbia tuweke miguuni pake mizigo yetu yote, tutapata raha. Saa ya sala iliyo heri, waliochoka sana watapata raha. Saheri ya sala wawezapo kuja kwa Bwana Yesu wanaojaribiwa, moyo wamini kweli atawarehemu waliochoka sana watapata raha. Saa ya sala iliyo heri, waliochoka sana watapata raha. Saheri ya sala tutakapopewa mibaraka ya Roho tukimwamini, kwa kuamini kweli hatutaogopa. Waliochoka sana watapata raha. Saa ya sala iliyo heri, waliochoka sana watapata raha.
Gospel Flames watatuletea wimbo mwingine, alafu tutaimba tena nyimbo nyingine wote.
Wana wali 10 walingojea Bwana wakiwa na taa zao, Hawana mafuta kwenye taa zao, wakatoka kwenda kununua mafuta, wakafungiwa nje kwa huzuni. Je, taa yako inayo mafuta? Bwana harusi akifika, kama taa yako haina mafuta, ujiweke tayari ndugu yangu.
Waliposikia
Waliposikia kelele,
waliziwasha taa
wakaamka, waliziwasha taa zao,
kwenda
kwenda kumlaki. Wale wapumbavu
wakashangaa,
hawana mafuta kwenye taa zao, wakatoka kwenda kununua mafuta, wakafungiwa nje kwa huzuni.
Waliposikia
Ya kelele, wakaamka,
waliziwasha
waliziwasha taa zao,
kwenda
kwenda kumlaki. Wale wapumbavu
wakashangaa,
hawana mafuta kwenye taa zao, wakatoka kwenda kununua mafuta, wakafungiwa nje.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa sababu ya muda, wimbo utakaoimba Gospel Flames, baada ya wimbo mchungaji wetu Baraka Butoke atasimama.
Ewe Bwana, nikimbilie wapi? Msaada wangu unatoka kwako. Usinifiche uso wako Bwana, wewe ndiwe kimbilio langu. Hivyo Bwana, ninakutegemea, bila wewe sitaweza kitu. Unifiche chini ya mbawa zako, wewe ndiwe tegemeo langu. Nakumbuka ya kwamba ulisema hutamwacha anayekujia. Ninajua Yesu unaelewa hata nisiyoweza kusema.
Hivyo Bwana, ninakutegemea, bila wewe sitaweza kitu. Unifiche chini ya mbawa zako, wewe ndiwe tegemeo langu. Hivyo Bwana, ninakutegemea, bila wewe sitaweza kitu. Unifiche chini ya mbawa zako, wewe ndiwe tegemeo langu.
Habarini za jioni watu wa Mungu, na Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Ninachukua fursa hii kwa furaha kuwakaribisha katika ibada hii ya jioni ya leo. Wiki iliyopita Jumatano niliwamiss, nilikuwa nimesafiri, lakini naamini mchungaji Isaac Nikolao alikuwa wa mbaraka mkubwa sana kwenu. Wiki hii au Jumatano ya leo hatutaendelea na mtiririko wetu wa masomo ya kitabu cha Ufunuo. Tulisema Jumatano zote za mwaka huu tutaangalia masomo kutoka katika kitabu cha Ufunuo. Kwa juma hili hatutaendelea na mtiririko huo kwa sababu leo tunaanza siku tatu za maombi au za mafundisho ya uwakili. Okay? Na kwa sababu leo tunaanza sasa siku tatu za mafundisho ya uwakili ambayo yanafanyika leo, yanafanyika kesho, yanafanyika kesho kutwa ambayo ni Ijumaa, na Ijumamosi mchungaji Methusela kutoka chuo kikuu atakuja kufanya climax ya haya mafundisho ya uwakili ambayo tunayafanya. Lakini anapofanya climax ya mafundisho haya ya uwakili, pia atakuwa anafungua juma la maombi la vijana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo leo tutaangalia mambo ya uwakili na kesho tutakuwa hapa. Kwa hiyo kesho pia unakaribishwa katika ibada, na kesho kutwa pia tutakuwa hapa, unakaribishwa katika ibada. Jioni kwa kesho na kesho kutwa tutakuwa hapa kuanzia saa 11:30 mpaka saa 12:30. We'll just be here for 1 hour, na katika hiyo 1 hour tutajifunza tu kwa dakika 40, nyingine zitakuwa ni nyimbo, na Gospel Flames wataendelea kutuhudumia kwa upande wa uimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Ninatambua ya kwamba wapo ambao wanatufuatilia online kupitia SDA Church Magomeni YouTube channel. Tunawakaribisha katika ibada ya leo. Tunafurahi kuona comments zenu za namna ambavyo mnabarikiwa, na sisi kujua ya kwamba tunawabariki watu ambao wako nje ya viwanja vya kanisa letu ni mbaraka mkubwa kwetu. Kwa hiyo endeleeni kukaa pamoja nasi na endeleeni kubarikiwa pamoja nasi. Kama una ndugu, jamaa, rafiki, watumie link ya YouTube channel yetu ili nao wa experience au wa participate kwenye huu mbaraka tunaopata hapa. Kama hautafanya sasa, bado somo litaendelea kuwepo kwenye YouTube channel. Kwa hiyo unaweza ukarudi nyumbani ukatuma tu link ya SDA Church Magomeni, hiyo ni YouTube channel link, unaituma kwa marafiki zako na wenyewe wanaweza kupata mibaraka hii ambayo tumeipata. Kwa siku hizi tatu tumechagua dhima au theme inayosema ni swala la moyo, ni swala la moyo. Kwa hiyo tunaanza kuangalia hili swala la moyo linafanyikaje, linaendekaje, na hata uwakili pia ni swala la nini, watu wa Mungu? Ni swala la moyo. Na kwa kuanza sasa mtiririko wa masomo haya yanayosema ni swala la moyo, niwakaribishe nyote katika kitabu cha Marko sura ya 12. Niwakaribishe nyote katika kitabu cha Marko sura ya 12. Tutaanza kusoma fungu la 38. Marko sura ya 12 fungu la 38. Wanapotafuta kitabu cha Marko, tunapofungua kitabu cha Marko, ni washukuru Gospel Flames kwa huduma makini sana ya uimbaji ambayo umeiongoza hapa. Bwana awabariki sana na Bwana aendelee kuwatumia. Wangapi wamefika kwenye kitabu cha Marko? Waliofika kitabu cha Marko waseme amina. Ambao hawajafika waseme subiri kidogo mchungaji. Ninasubiri, lakini usichelewe sana. Marko iko kwenye Agano Jipya ndugu yangu. Jitahidi wahi, fika Mathayo. Ukimaliza Mathayo unakuta pale kitabu cha nini cha Marko. Na ambao hawana Biblia basi sogea pembeni ya mtu mwenye Biblia, anaweza kukusaidia. Marko sura ya 12 fungu la 38, aliyeniambia nisubiri ameniambia amefika. Akawaambia katika mafundisho yake, ni Yesu anayeongea hapa, jihadharini na waandishi wapendao kutembea wamevaa mavazi marefu na kusalimiwa masokoni na kuketi mbele katika masinagogi na viti vya mbele katika karamu, ambao hula nyumba za wajane na kwa unafiki usali sala ndefu. Hawa watapata hukumu yao iliyo kubwa. Naye akaketi kulielekea sanduku la hazina, akatazama jinsi makutano walitiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Akaja mjane mmoja, akaja mwanamke mmoja mjane maskini, akatia senti 2, kiasi cha nusu pesa. Akawaita wanafunzi wake akawaambia, amin nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote wanaotia katika sanduku la hazina. Maana hao wote walitia baadhi ya mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo, ndiyo riziki yake yote pia. Bwana siku zote huwa anatubariki tunapolisoma neno lake. Asante Mungu wetu kwa jioni ya leo, na asante kwa sababu hata katika dakika hizi chache bado utasema na kanisa lako. Utasema kwa sauti ya uwazi, utasema kwa sauti iliyo clear, ili kila moyo unaoyatafuta mapenzi yako ukasikie neno lako jioni ya leo. Tunapoangalia somo lenye mada inayosema ni swala la moyo, tunaomba leo uguse mioyo yetu na kutusogeza karibu na wewe. Ndivyo tuombavyo katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Ninapenda sana mafungu haya katika Biblia, au niseme kisa hiki. Ninakipenda sana maana kinanifundisha kanuni zote za utoaji. Kanuni zote za utoaji zinapatikana katika passages hizi ambazo tumezisoma. Lakini japokuwa ninapenda sana passage hizi au hizi habari ambazo tumezisoma, simpendi sana huyu mama ambaye tunapewa habari zake. Simpendi kwa sababu kila ninapomsoma mama huyu anani challenge na ananiambia ya kwamba visingizio vyote nilivyo navyo katika utoaji havifai na havitoshi.
Ninamtumia mama huyu kama kioo pale ninapokuwa na kisingizio dhidi ya utoaji. Kwa nini? Kwa sababu kama kuna mtu mwenye kisingizio chochote kuhusu utoaji, mama huyu alikuwa amemeet criteria ya visingizio vyote na alikuwa na vigezo vyote vya kutafuta sababu kwa nini asitoe. Walionielewa mpaka hapo waseme amina. Kwa hiyo ninapenda sana haya mafungu, lakini simpendi mama huyu, maana sasa anaua visingizio vyangu vyote. Waandishi na Mafarisayo wanakutanika na wanamuuliza Yesu. Wanamuuliza, kimsingi alikuwa ni maswali ya mitego, sio kwamba walikuwa wanatafuta majibu, lakini alikuwa ni maswali ya mitego tu, walikuwa wanatafuta namna ya kumtega. Na wanamuuliza habari ya wafu au habari ya ufufuo. Yesu anajibu swali hilo vizuri. Anapojibu swali hilo vizuri, mmoja wa waandishi anagundua ya kwamba Yesu hawajampata walipokuwa wanamtaka. Kwa hiyo wanahamisha swali kutoka kwenye habari ya ufufuo, wanauliza swali kuhusu amri. Na swali ni kwamba Yesu, katika amri au katika sheria ni ipi iliyokuu? Na Yesu anajibu swali hili, anawaambia mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, na kwa akili zako zote, na kwa nguvu zako zote. Pia haishii hapo, Yesu anamwambia ya pili katika hiyo ni umpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa simeona swala la moyo limeanza kuingia hapo. Maana the moment you start talking about love, umeingia kwenye maswala ya nini jamani? Ya moyo. Kwa hiyo Yesu anawajibu hao waandishi Mafarisayo ya kwamba penda kikamilifu, usipende nusu nusu. Penda kwa moyo, penda kwa roho, penda kwa akili, penda kwa nguvu. Natamani sana ningekuwa ninaongelea habari za ndoa, ninatamani sana ningekuwa naongelea habari za mahusiano. Ningemwambia mama, mpende mume wako kwa moyo, roho. Wewe kijana unakuja, wewe pasta, nimepata mrembo, nimepata mchumba, nataka kuoa. Unampenda kikamilifu? Unampenda kwa moyo wote? Je, akili yako umeweka hapo au akili yako bado inawafikiria wakina? Nguvu zako umeziweka hapo au bado nguvu zako unazitapanya kwa kina? Naona mnaangalia chini, ngoja nitoke hapa. Na baada ya majadiliano hayo, na siku hizi nimeambiwa nisiwaambie mumwangalie mchungaji. Ninaambiwa pasta waambie wamwangalie Kristo, wasikuangalie wewe, sawa? Usiangalie chini we dada, we baba usiangalie chini, kaza macho mtazame Kristo. Na ndiyo maana baada ya majadiliano haya marefu kati ya Mafarisayo na Kristo, anakuja sasa anatuonyesha mama huyu. Ni kana kwamba Yesu alikuwa anaongea, na baada ya kuongea Biblia inasema Yesu akaketi akilitazama sanduku na anatazama jinsi watu wanavyotoa. Niliwahi kulihubiri hapa Magomeni hili. Yesu hakukaa na kutizama kinachotolewa. Yesu aliketi kutizama namna ambavyo watu walikuwa wakifanya nini jamani, wakitoa. Kwa nini? Kwa sababu kuna uwezekano wa kutoa kinachoonekana kuwa kikubwa kwa namna isiyo nzuri. Tuache hiyo. Kuna uwezekano wa kutoa kitu kinachoonekana kuwa kikubwa na watu wakakusifu ya kwamba umetoa kinachoonekana kuwa kikubwa, lakini motive, namna motive unavyotoa sio nzuri. Kwa hiyo Yesu, it's interesting, anapokaa kuliangalia sanduku, haangalii wameleta nini, haangalii ukubwa walicholeta, Anatazama namna jinsi watu walivyokuwa wanatoa. Na mimi ninakuchallenge. Sawa, pastor, mimi natoa zaka na sadaka, very well and very fine. Lakini je, unatoa kwa namna gani? What is your motivating factor kwenye kutoa hiyo zaka na sadaka? Unatoa ili tujue kwamba yupo mtu wa Mungu hapa na uonekane kwamba ni mtu wa Mungu? Unatoa ili tukuseme kwamba huyu ndio anayelisupport kanisa na akihama kanisa alisongi mbele? Au unatoa kwa sababu moyo wako umeungana na moyo wa Kristo? Kwa hiyo kutoa. Yesu anageukia sanduku na anatazama namna wanavyotoa. Na ndio maana ninasema tukitazama mambo ya uwakili hatutazami uwingi wa fedha, tunatazama uwingi wa unyenyekevu katika mioyo ya watu wanapomrejeshea Bwana. Kama ni wingi wa fedha, wapendwa, sabato moja hapa inaweza ikaongezeka zaka au sadaka kwa milioni 15 au 50. Does that mean kwamba washiriki wengi wamekuwa waaminifu? No. It could simply mean ya kwamba mtu mmoja amepokea pensheni yake na kwa sababu yeye ni mwaminifu akaleta kwa uaminifu. Kwa hiyo unapoiangalia collect, jamani, mnanielewa watu wa Magomeni? Mnanipata vizuri ninachowaambia? Ukitazama pesa unaweza ukawa misled. Na hata ukiniuliza mchungaji, hivi uwakili katika kanisa la Magomeni umekuwa, usitazame in terms of money, tazama je, ni watu wangapi wameongezeka katika kutoa namna ambavyo Mungu anatamani watoe. Natoka hapo. Sasa tukija kwenye swala la moyo, kabla sijaingia kwenye mambo ya kujifunza kutoka kwa mama huyu, tukija kwenye swala la moyo, mama huyu tunayekutana naye katika kitabu hiki cha Marko ni mjane, na Biblia haioni aibu kusema kwamba ni maskini. Na Biblia haisemi uongo. Ikisema ni maskini, Biblia inamaanisha kwamba ni nini jamani? Ni maskini kweli kweli. Lakini pia maneno ya Yesu yanaleta dhana ya kutuonyesha ya kwamba umaskini wake hautokani na uzembe wake, umaskini wake hautokani na uvivu wake, umaskini wake hautokani na wrong investment, umaskini wake hautokani na kwamba yeye hajishughulishi au amebweteka. Maneno ya Yesu yanaleta dhana inayotuonyesha kwamba inawezekana umaskini wa huyu mama unatokana na dhuluma ya kwa sababu ya kumuumiza mjane. Kwa hiyo inawezekana kabisa umaskini wa mama huyu unatokana na kwamba baada ya kufiwa na kwa kuwa hana mtoto wa kiume wa kumtetea, hawa viongozi wa dini wanaingia, wanachukua nyumba yake, wanachukua vitu vyake na wanamwacha na senti 2 tu za fedha. Lakini cha ajabu, japokuwa ameachiwa senti 2 za fedha ambazo ndio zinatosha maisha yake, bado mama huyu anazileta senti hizi kwa Mungu wake. Ni swala la moyo. Mke wangu huyu Haika, ambaye nilimuoa kutoka hapa hapa Magomeni, hapa hapa nilimchukua hapa hapa. Anajua lugha mbili tu. Anajua Kiswahili na Kiingereza.
Hizo ni lugha ambazo nadhani anazifahamu. Mimi ni mtu wa Kigoma na bibi yangu anaitwa Karen Mudeshi. Karen Mudeshi anamzaa baba yangu. Yeye hajui Kiswahili wala hajui Kiingereza. Bibi yangu anajua lugha moja tu, Kiha. Ukitaka kumpatia credit utamwambia anajua Kinyarwanda na anajua Kirundi pia, maana they are almost the same thing. Hello? Lakini kimsingi anajua lugha moja. Lakini inanishangaza sana ya kwamba moja ya watu ambao bibi anawapenda sana ni huyu mke wangu ambaye hajui Kiha, yeye anajua Kiswahili na Kiingereza. Miezi michache iliyopita mke wangu na mtoto wangu walienda, hata sikuweza kusafiri pamoja nao, walienda kumsalimia bibi. Wakafika huko, wakafunga safari mpaka kijijini na wakakaa hapo na bibi. Na I wonder how they communicated. Sijui walikuwa wanawasiliana namna gani. Wakakaa hapo Ijumamosi, wakasali, wakaenda wote kanisani, wakatoka wote kanisani, wakakaa hapo. Na baada ya mke wangu kuondoka na kurudi Dar es Salaam, bibi akanipigia simu akaniambia, bwana, ninakushukuru sana kwa kuniletea mke wako. Anasema nimefurahia sana uwepo wa mke wako, yani nimeenjoy, halafu nimepata kumfahamu zaidi. Hello. Nikamuuliza bibi, mlikuwa mnaongea? Anasema ndio, tulikuwa tunaongea, twali hatuyaga, ndio Kiha hicho. Mlikuwa mnaongeaje? Mlikuwa mnaongea lugha gani? Maana yeye anasema yeye alikuwa anaongea Kiswahili na mimi ninaongea Kiha, na for some minutes tuliweza kudrive a conversation passionately, na nimefurahia hiyo company, maana from that conversation nimepata kumfahamu Haika zaidi. Conclusion hapo Nyando, hakuna jambo jingine bali ni swala la nini jamani? Mama huyu kama isingekuwa swala la moyo, alikuwa na kila sababu za kumlalamikia Mungu. Kama mimi ningekuwa mama huyu, ningemwambia Mungu, wewe unajua kabisa na ukaruhusu mume wangu afe na akafa wakamzika, ulikuwepo na ukaona. Halafu wewe Mungu unajua kabisa, kwa sababu unajua mwanzo kutokea mwisho, ukaniruhusu mimi nisipate mtoto wa kiume ambaye angenitetea wala ndugu yoyote wa kiume. Maana katika desturi yao msiba ukitokea, kijana wa kiume ndio mrithi, kama hayupo wanaume wengine wanatapakanya mali. Hukuniruhusu nipate kijana wa kiume ambaye angekuwa mtetezi wangu, lakini wewe Mungu ukaruhusu nisipate mtoto wa kiume. Halafu wewe ulikuwepo hawa viongozi wangu wa dini walipokuja na kuchukua mali zangu na kunitoa nyumbani mwangu na kuchukua vitu vyangu na kunifanya kuwa maskini. You were there. Kwa hiyo hiki nilicho nacho ninakishikilia, sikitoi. Lakini mama huyu anasema moyo wangu uko so attached to God to the point, hata kama simuelewi, hata kama nina maumivu, hata kama nina machungu, bado nitasimama kwa nafasi yangu kutoa, kwa sababu my heart is attached to the heart of God. Tuangalie vitu tunavyoweza kujifunza kutoka kwa mama huyu. Namba moja, somo la kwanza, na yako matatu tu, na tumebakisha dakika 15, kwa hiyo somo moja dakika 5. Uaminifu wako kwa Mungu usiyumbishwe na viongozi wako wa kiroho. Narudia tena, uaminifu wako kwa Mungu wako usiyumbishwe na viongozi wako wa nini jamani? This has become a challenge in our church. Umemtazama mchungaji mwenyewe, mchungaji mwenyewe sio wa kiroho sana, mchungaji mwenyewe yule hivi kweli yule anafunga kweli yule mchungaji anafunga kweli yule.
Na kale ka kitambi kweli, usiangalie chini, kaza macho, mtizame Kristo. Hivi na kale ka kitambi, huyu pastor kweli huwa anatuombea? Na mashaka sana. Kwa sababu hiyo, sijui kama my tithe is safe au my offering is safe. Kwa hiyo, kwa sababu kiongozi wako wa kiroho hajameet standard zako wewe za kiroho, unafikia conclusion ya kwamba I will not be faithful to my God kwa sababu kiongozi wangu wa kiroho hajafikia viwango vyangu. Hivi wazee wa kanisa umewatazama mwaka huu? Mi ninawaonaona kama vile hawaeleweki hivi, afu na mwazini yule kijana kijana mdogo mdogo. Kweli yule ndo anashikilia akaunti za kanisa la Magomeni huyo. Kwa kweli zaka tutaitunza mpaka mwakani. Mwaka huu hii safu inaonekana haijajipanga. Sikiliza, viongozi wako wa kiroho wasiyumbishe uaminifu wako kwa Mungu. Do you hear what your pastor is telling you? Na wengine tumejipatia visingizio. Oh, unajua mimi nilipofiwa mchungaji na wazee hawakunitembelea. Conclusion, na mimi sitoi sadaka. Oh, unajua mimi wale kule kanisani hawanioni kama mtu. Unajua mimi ninadharaulika, ninaonekana mnyonge. Conclusion, siendi lile kanisa tena. Ah, unajua mimi kwanza yule mzee wa kanisa alinijibu vibaya, halafu shemasi mkuu alinikanyaga kwenye mwendo kasi, matokeo yake mimi ile kanisa nahama. Sikia, wakukanyage wasikukanyage, wakutembelee wasikutembelee. Allow your heart to be attached to the heart of God, to the point ya kwamba we viongozi wako wa kiroho wako vizuri au wako vibaya, we mama huyu, nitafika huko. Nilikuwa nataka nijiwahi, ngoja turudi kwenye notes. Mama huyu angeweza kabisa kujustify kwamba kwa mafarisayo hawa na waandishi hawa ndio wanaojifanya wanatuhubiria, hakuna cha kupeleka. Lakini mama huyu anajua she is giving to her God, hamtolei kiongozi, uaminifu wake ni kwa Mungu wake. Viongozi wako wa kiroho wasikuyumbishe uaminifu wako kwa nani jamani? Si tumeipata hiyo? Si tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ukifiwa kwaya ije isije, wewe unabaki pale pale. Mchungaji ahubiri vizuri au asihubiri vizuri, unabaki pale. Si mnajua hiyo imekuwa shida yetu. Sasa ni sabato ya majengo. Sasa pastor umemwalika nani kuja kuhubiri? Yaani ni kana kwamba huyo anayehubiri, usiangalie chini. Kaza macho mtazame Kristo. Pastor, sasa hii sabato ya changizo la majengo, kwaya gani umeialika? Kwaya ije isije, wewe unabaki wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na tukikomaa kufika levo hizo, hizo ndio levo Mungu anatamani tufike. Ya kwamba levo ambazo uaminifu wetu sio wa kubusti busti, levo ambazo hata tukibaki kwenye jangwa peke yetu bado Mungu wetu anabaki kuwa Mungu, na heshima yetu kwake inabaki pale pale, pasipo kukumbushwa, kuombewa, kufungiwa, kuimbiwa wala kuhubiriwa, pale pale kwa uaminifu wote. Ngoja nitoke hapo, lakini usisahau pointi ya kwanza, uaminifu wako kwa Mungu usiumbishwe na viongozi wako wa kiroho. Hiyo usisahau. Ni somo tunalojifunza kutoka kwa mama huyu. Somo la pili tunalojifunza kutoka kwa mama huyu, mama huyu alijua kusamehe. Mama huyu alijua kufanya nini jamani? Kwa nini? Kwa sababu mama huyu alifahamu kabisa waliomletea umaskini na ufukara ni hawa viongozi wa kiroho. Alifahamu. Alikuwepo walipochukua nyumba yake, alikuwepo walipochukua mali zake, lakini kwa kuwa anajua uaminifu wake hauyumbishwi na kiongozi wa kiroho, na kwa kuwa amejifunza kusamehe, anasema hizi senti mbili walizoniachia, whether kwa kusahau au wameniachia nile ili nife, hizi senti mbili ninazipeleka tena kwenye mikono ya hao hao walionifanya niwe maskini. You can't do that unless you've learned how to forgive.
Maana anajua vizuri sehemu ya senti mbili zake itakuwa ni mshahara wa Mlawi au kuhani sehemu fulani. Halo? Na anasema japokuwa hawa ndio wamenifikisha hapa, I have forgiven to the point that I can happily bring what they left behind. Kile walichokisahau ninawaletea ili wapate mshahara mwisho wa mwezi. Na kwa kuweza kusamehe, mama huyu akawa amekataa kutawaliwa. Ukishindwa kusamehe, umempa mtu nafasi ya kukutawala. Si mnalijua hilo? Oh, mimi na bifu naye, mimi na bifu naye. Bifu limekukaba moyo, limekukaba koo, umekunywa maji alishuki, umemeza mate hayashuki, usiku upati usingizi, aliyekukasirisha amelala, anakoroma, wewe unafikiria 1,001 ways ya kurevenge, mwenzako amelala. Yaani umemruhusu kabisa autawale usiku wako, na japokuwa humpendi, unamaliza usiku wote ukimfikiri yeye. Halo? Ukimwona kwenye korido anaingia kanisani kwa sababu umeshikilia bifu na ameweza kukutawala kwa kuwa umeshindwa kumsamehe, uko radhi ugeuke na utokee mlango mwingine. Yaani wewe ndio unaumia kwa kushindwa kusamehe. Mama huyu anasema, you know what? I will not be controlled by anyone. God controls my life. Huu moyo wangu nimempa Mungu au control, na hakuna mwingine atakaye ucontrol. Na kwa sababu nimefika level hizo, ninarudisha hizi senti mbili walizoziacha ili wapate mshahara wa kula. Na ngoja nikwambie, kuna msemo unaosema anayekulisha ndiye anayekutawala. Halo? Kwa hiyo, yani huyu mama anachosema ni kwamba sitaki kutawaliwa na hawa viongozi wa dini, ngoja niwape chakula ili mimi niwatawale happily. Alikataa kutawaliwa. Anayekulisha ndiye anayefanya nini? Halo? Kwa nini mnadhani kwamba Marekani ina sauti juu ya nchi zote? Wakisema tu nyie hiyo sheria hiyo, wanawabana tu kwa sababu ndio wanaotufanya nini jamani? Kwa hiyo mama huyu anasema ngoja niwapelekee sadaka, na sadaka hii watapata chakula. Japokuwa hawa ndio waliniibia, lakini I have gone past that. Halafu pia ni somo kwa hawa wanaolipokea. Bado niko sehemu ya pili ya kusamehe. Ni somo kwa hawa waliomkosea. Kwa nini? Kwa sababu wao walidhania kwamba kwa kujichukulia mali za mama huyu wamejitajirisha. Kwa kujichukulia mali za mama huyu wamemwacha hana kitu. Kwa kujichukulia mali za mama huyu wamemaliza maisha yake. Halafu kwa kumwachia senti mbili wamemfanyia favor. Yeye anasema no one does me a favor. Favor ninazipata kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo hii mnayoita favor kwangu ninawarudishia. In your faces. Walikuwepo wakitoa zile senti mbili, walikuwa wakitazama, akaweka senti mbili walizomwachia, ili na wao wajiulize, kama mama huyu tumemwacha na senti mbili alafu amekuja akazitoa zote, how does she survive? Hello? Na ndio wanafikia conclusion ya kwamba there has to be a higher power inayomsaidia kusurvive kuliko senti mbili tulizomwachia. Hiyo sio kila mtu ataipata, lakini kama umeipata sema amina. Hiyo higher power. Namba tatu na ya mwisho, hivi vipande viwili vya fedha alivyoleta mama huyu haikuwa zaka, ilikuwa ni sadaka. Narudia tena, hivi vipande viwili vya fedha alivyovileta mama huyu haikuwa zaka. Zaka it's a different topic altogether. Ilikuwa ni sadaka. Zaka tunarudisha, hatutoi zaka, tunarudisha. Zaka inafanywa nini jamani? Naombeni niwasikie. Zaka inafanywa nini jamani? Hatutoi zaka. Zaka tunafanya nini? Zaka ni kurudisha 1 ya 10 ya faida yako.
That's a tithe. Kwa hiyo kimsingi sio yako. Yupo mwenye nayo hiyo 1 ya 10, na ni wajibu wako wewe kuirudisha. Zaka haifanywi out of love. Zaka inafanywa out of obedience. Watu wa Magomeni tutapatana na Kiingereza hiki ni kigumu. Zaka haitolewi kwa sababu ya upendo. Zaka tunatoa kwa sababu ni watiifu. Unarudisha kilicho chako. Nyando, ukiniazima tai wakati wa makambi, sio kwamba naniazimaga, lakini ukiniazima tai wakati wa kufungia kambi, ni mimi kuwa mtiifu kurudisha tai ambayo ulifanya nini jamani? Uliniazima. Hiyo ni zaka. Sadaka ni inatolewa kuonyesha upendo wako kwa nani jamani? Na kwa sababu sadaka inatolewa kuonyesha upendo, haina kikomo. Haifungwi kwenye 1 ya 10. Unaweza ukachagua kuifanya 10 ya 10, depending on how much you love your God. Hello? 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 Msiangalie chini. Kaza macho mumtazame nani jamani? Kristo. Ni response ya upendo wako kwa Mungu. Kwa hiyo mama huyu anasema, I love my God so much so ninaweza kumpatia vyote nilivyo navyo. Kwenye zaka Mungu hataki utoe vyote. Kwenye zaka Mungu anataka utoe moja ya ngapi jamani? Lakini kwenye kuonyesha upendo unaweza ukatoa vyote. Na wimbo unasema vyote namtolea nani? Yesu, moyo wangu. Kwa hiyo mama huyu anasema sasa sitaki kubaki na chochote. I deserve nothing. Let me take it all to the hands of God. Na kwa upendo, pasipo manunguniko, pasipo majungu, pasipo kukasirika, kwa furaha anapiga hatua. Ninapata picha ya mama huyu amevaa ka high heel kake na kasuti keusi. Ninapata picha ya mama huyu mzee mzee kidogo, ana kamvi kidogo. Ninapata picha ya mama huyu ameshika kabahasha kake, usoni kuna tabasamu, pole pole, majestically, pole pole analielekea sanduku akiwa ameshika vyote alivyo navyo. Utoaji ni swala la moyo. You cannot give to the heart of God. Ninapata watu wengi wanaokuja kuniuliza au wanaokuja kuniambia, Pastor, niombee. Kuna dili langu la milioni 100 Pastor. Kuna dili langu la milioni 100 Pastor. Dili hili likitiki tu Pastor, nitaleta zaka, nitaleta sadaka na nitaleta pesa ya majengo. Na swali langu huwa ni moja. Sasa hivi unatoa nini? Ah, pastor, unajua hali ni ngumu, unajua nini nini. Lakini hii kitiki hii ya 100, zaka, sadaka, majengo, finito, jengo hili linaisha pastor, hakuna stress. Ngoja nikwambie, wingi wa pesa hauongezi uaminifu wako kwa Mungu. Huwezi kutoa 10,000 ulionayo. Don't deceive yourself. Ongezeko la pesa haliongezeki ongezeko la uaminifu kwa moyo wako. Ruhusu moyo wako ushikamanishwe na moyo wa Mungu. Ukifika katika point hilo, utakuwa tayari kutoa vyote Ulivyo navyo. Anza leo kwa kutoa moyo wako kwa Mungu. Maana ukiweza kutoa moyo wako kwa Mungu, hautapata shida kutoa vyote ulivyo navyo. Haya mambo wapendwa, sio masuala ya pesa. Haya mambo sio masuala ya utajiri. Haya mambo sio masuala ya uwezo. Haya mambo ni masuala ya moyo. Jioni ya leo watu wangapi wanasema moyo wangu ninaukabidhi mikononi mwa Kristo. Ninakubali kuushikanisha moyo wangu na moyo wa Kristo ili na mimi nifikie viwango vya kuweza kutoa vyote pasipo kujali niliyotendewa, pasipo kujali magumu ninayoyapitia, pasipo kujali nimekosewa kiasi gani. Ninatamani moyo wangu ushikane na moyo wa Kristo ili niweze kutoa vyote. Kama hilo ni ombi lako, kwa nini usisimame jioni ya leo? Kwa nini usisimame jioni ya leo? Amen, amen, amen. Wazee wa kanisa tulioko hapa jioni ya leo, niwaombe tupige hatua tuje mbele. Tunakwenda kuomba. Haya mambo ni maswala ya moyo wapendwa. Haya mambo ni maswala ya moyo, sio maswala ya fedha, ni maswala ya moyo. Wazee wa kanisa ambao tumefika kwenye ibada ya jioni ya leo, niwaombe tupige hatua tuje hapa mbele. Tunakwenda kuomba. Naomba mtusogeze sanduku hili la maombi. Tunakwenda kuomba. Na leo ombi letu ni moja tu. Mioyo yetu iunganishwe na moyo wa Mungu ili tuweze kutoa vyote. Tukiongelea kutoa vyote, siongelei magari, siongelei majumba tu. Ninaongelea kutoa muda wako kumtumikia Mungu. Siongelei magari, siongelei majumba, siongelei account zako za benki. Ninaongelea kutoa akili zako kumtumikia Mungu. Ninaongelea kutoa nguvu zako kumtumikia Mungu. That's what I'm talking about. I'm not talking about money. Sio swala la pesa, ni swala la moyo. Na ukiweza kutoa moyo, hakuna ambacho utakiwithhold. Utaweza freely kutoa vyote mikononi mwa Mungu. Wazee, naomba tuzunguke sanduku. Na kwa uzito wa ombi la jioni ya leo, nitaomba wazee mpige magoti. Washiriki tutabaki tumesimama kwa dakika 3. Washiriki, ninaomba tuombe ombi la kimoyomoyo kila mmoja. Hili sio ombi la watu wawili wawili, haya ni masuala ya moyo, na masuala ya moyo ni ya wewe na Mungu wako. Kwa dakika 3 ninaomba uufungue moyo wako kwa Mungu. Namalizia ombi lako kwa kusema, Mungu ninakupenda, Mungu ninakuamini, Mungu ninakutegemea, na moyo wangu ninaukabidhi mikononi mwako. Omba kwa dakika 3. Baada ya dakika 3 sema, Mungu ninakupenda, Mungu ninakuamini, Mungu ninakutegemea, na moyo wangu ninaukabidhi mikononi mwako. Karibuni kwa maombi.
Mwenyezi Mungu, wana na binti zako jioni ya leo wameacha mambo yao na wamefika mahali hapa kuutafuta uso wako. Ninakushukuru kwa sababu katika ibada hii ya leo umeonekana kwetu. Kupitia nyimbo ambazo tumeziimba umeonekana kwetu Mungu. Kupitia maombi ambayo tunaomba umeonekana kwetu. Kupitia neno lako ambalo limehubiriwa na kufundishwa jioni ya leo, tunasema asante kwa sababu umeonekana kwetu. Na kwa yote hayo tunasema jina lako lililokuu na tukufu litukuzwe milele na milele zote. Jioni ya leo tumejifunza ya kwamba tukiruhusu mioyo yetu kuunganika na moyo wako, tunaweza kutoa vyote. Tumejifunza ya kwamba kutoa mili, kutoa akili, kutoa nguvu, kutoa muda sio maswala ya hivi hivi. Kutoa pesa ni swala la moyo. Na tunaomba ili tupate nguvu za kutoa vyote hivyo. Tunaomba Mungu uipokee mioyo yetu hii. Ni mioyo minyonge, mioyo midhaifu, mioyo iliyoanguka katika dhambi, mioyo michafu, mioyo isiyofaa. Lakini tunaileta kwako tukijua ya kwamba una nguvu za kusafisha, kutakasa na kusamehe. Na tunasema asante kwa sababu kwa imani kila mdhambi amesamehewa jioni ya leo. Tunasema asante kwa sababu utakaso wa pekee umefanyika katika ibada ya leo. Tunasema asante kwa sababu umepokea mioyo yetu. Jioni hii ya leo ninaomba mibaraka kwa watu wako. Wameweka maombi yao hapo ndani ya box na wazee wameweka mikono yao juu. Ninaomba ukutane na watu wako katika sehemu za mahitaji yao. Wenye neno wanalolitaka kutoka kwako Bwana, ninaomba uwapatie tena maradufu. Lakini Bwana, hivi si vitu, maana ni vitu vya dunia tu vinapita. Tunaomba Roho wako ajae katika mioyo yetu, tufanywe kufaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Jioni ya leo tunamuinua mtoto Joseph ambaye kesho anaenda kwenye chumba cha upasuaji. Mtangulie mbele yake Bwana, mguse, gusa madaktari, mpatie uponyaji kwa utukufu wa Kristo Yesu. Kuna mengi ambayo tunatamani kuyaomba kutoka kwako, kuna mengi tunatamani kukwambia, lakini jioni ya leo tunaomba upokee tu haya tuliyoyaleta. Turuhusu kukutana tena kesho mahali hapa kuendelea kuyatazama masuala ya mioyo. Bila aibu, bila mashaka, bila wasiwasi. Mungu wetu, jioni ya leo tunasema ya kwamba tunakupenda sana. Bila aibu, bila mashaka, bila wasiwasi, tunasema ya kwamba Mungu tunakuamini sana. Bila aibu, bila mashaka, bila wasiwasi, tunasema ya kwamba Mungu tunakutegemea sana. Na kwa sababu hiyo mioyo yetu tunaiweka mikononi mwako ili ufanye upendavyo katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Kila anayeamini na aseme amina, na amina kubwa zaidi, na amina kubwa zaidi ya hiyo. Amen. Amen. Mzee wa zamu, kama kuna matangazo, karibu. Kesho tutaendelea kuwa mahali hapa wapendwa. Tunaendelea kuwakaribisha wanaotufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Kesho pia tutakuwa live na tunawakaribisha. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwatunza. Nuru ya uso wake waangazie na kuwapatia amani mpaka tutakapoonana hapo kesho katika Kristo Yesu. Amen.